Sana na hii ni mwanzo kabisa wa mafunzo ya biashara ya mtandao, mafunzo ya kuendesha hizi Bolt za kuendesha Uber na kuendesha Farasi na kampuni nyinginezo nyingi ikiwemo na Suka. Haya ni mafunzo hapa ambayo mimi leo hii naanza kuwafundisha, na hii itakuwa ni episode ya kwanza. Nisikilize vizuri, naanza kukufundisha kutokea kwenye level ya primary, tunakuja secondary, tunamaliza mpaka na chuo, kiasi cha kwamba nataka wewe unayenisikiliza ukitoka kwenye haya madarasa yangu mimi hapa, usiwe na shida yoyote ile ya kuuliza, na uwe ni mtu namba moja wa masaa 10 uwe unaingiza laki, yani wastani wa kila lisali moja uwe unaingiza 10,000. Ukiamka asubuhi saa 12 mpaka saa 10 jioni uwe umeshaingiza shilingi 100,000. Haijalishi umeitumia Uber, umetumia Farasi, umetumia Bolt, lakini mimi ninachotaka uingize 100,000. Ni kitu ambacho kinawezekanika. Madereva ni wengi, sawa, wasikutishe wingi wao, wingi wa madereva usikutishe kwenye mtandao, kwa maana wengi wao wapo, lakini hawaelewi wanachokifanya, hawana elimu na kile wanachokifanya. Sasa ili ufanye kile kitu vizuri, mimi ndo nakupa elimu yake, na tunaanza katika level ya awali kabisa. Wewe ukijiona unajua hii level ya awali unaijua, subiria episode nyingine ya pili, unaweza kukuta level yako imefika pale. Kwa wale wenye maswali ambayo yatajitokeza hapa wakati mimi naelezea, watauliza, alafu mimi nitakuwa najibu kupitia video. Haya, naanza kama ifuatavyo. Mwanzoni kabisa kuna vigezo vya kujiunga na Bolt, Uber, Farasi na kampuni nyingine zozote zile za mitandao. Vigezo vyake vinafanana kabisa, utofauti ni mdogo sana, lakini ifahamike kabisa kwamba katika biashara yetu sisi ya mtandao kuna pikipiki, kuna bajaji na kuna gari ndogo ambazo ni tunaziita taxi. Ehe, kwa hiyo maana kuna vyombo vitatu. Kwa wewe ambaye unauliza bwana, mimi nawezaje kujiunga, vigezo vipoje? Cha kwanza utambue kabisa kujiunga na hii biashara yetu sisi ni bure kabisa, free of charge, bila tozo yoyote, hautoleshwi pesa yoyote kujiunga na hii biashara yetu sisi mtandao, ila tu uzingatie vitu hivi ninavyokutajia. Vigezo ndo naanza hapa. Cha kwanza kabisa inabidi dereva huo umekamilika. Ukamilifu wa dereva ni leseni. Umeona, leseni ndio itamuonyesha kwamba mtu huyu amekamilika kwa chombo hiki. Sasa ukiwa unataka kufanya biashara mtandao alafu unataka uendeshe pikipiki, hakikisha leseni yako ina daraja A1. A1 ndo daraja la pikipiki za hizi biashara biashara, sio? Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na daraja la hilo alafu ukawa unataka kuendesha pikipiki, hapo sawa, nitakukaribisha, nitakwambia njoo, kigezo namba 1 umetiki. Ukiwa unataka kuendesha bajaji pia leseni yako iwe na daraja A2, ni daraja ambalo la kuwezesha kuendesha bajaji. Na pia vile vile ukitaka kuendesha gari daraja lako inabidi liwe ni C3, yani madereva taxi inabidi leseni yako iwe na daraja C3. Hapo ndo una uwezekaniko mkubwa sana wa kukaribishwa kwetu sisi na ujiunge katika biashara yetu sisi ya mtandao. Maswali yanakuja mengi sana katika vitu vidogo vidogo vingi. Naamini hayo maswali ambayo unayaketi kichwani kwako majibu yake utayapata hapa. Hiko ni kigezo nambari 1. Muhusika ambaye anataka kujiunga na chombo husika awe na leseni ya kile chombo ambacho anataka kukiendesha. Kuna mwingine mtu dereva mwingine wa gari anakwambia anayo leseni yake ina daraja namba D. Umeona eh? Sasa daraja D ile inaruhusu kuendesha gari ndogo lakini zenye plate number ya njano, yani ni non business, yani gari ambazo ni za private. Sijui umenielewa? Gari yoyote yenye leseni yenye plate number namba njano ni gari ya private, sawa? Na kama ni private, yani wewe na leseni yako namba D unao uwezo wa kuendesha. Lakini gari hiyo hiyo tukaibadilisha ile plate number tukaiweka nyeupe, basi ukiwa unaendesha na leseni namba D na leseni yako yenye daraja D, unao uwezo wa kukamatwa na askari na ukapigwa faini, kwa maana haustahili kuendesha taxi. Daraja lako wewe linastahili tu uendeshe gari za private na sio za taxi. Kwa hiyo kwa wale wote ambao maleseni yao yana daraja D na wanataka kuendesha taxi, basi wahakikishe kwamba wanarudi shule kwenda kubadilisha madaraja ya leseni yao ikiwemo ni C3 kwa watu ambao wanataka kuendesha taxi. Naamini hapo tumeelewana. Hicho ni kigezo namba 1. Kigezo namba 2, chombo ambacho unataka kukiendesha hakikisha kiwe ni cha biashara. Ninaposema ni cha biashara, kwa wale wengine ambao hamnielewi, hakikisha kadi yake inasoma commercial na plate number yake iwe ni nyeupe. Sijui umeelewa? Plate number nyeupe kwa maana ya Kitanzania hapa ni kwamba ni chombo kinachotumika kwa biashara. Haijalishi wewe una pikipiki afu ina plate number ya njano, alafu unataka ujiungie kwenye Bolt mtandao. Cha kwanza nenda TRA kabadilishe hiyo plate number ya njano, ubadilishe na kadi, kadi isome kwamba ni chombo cha biashara, kwa sababu hiyo kitu unachoenda kukifanya ni biashara. Kwa hivyo itahitaji uingize mapato serikalini. Hiyo ndio sababu kubwa. Kwa hiyo kama chombo chako unachokitumia kina plate number ya njano, badilisha. Utakapomwona dereva yeyote wa Uber au wa Bolt umemuita akaja na gari ina plate number ya njano, basi tambua kuna mambo mawili kama sio mawili matatu.
Jambo la kwanza kabisa, aidha leseni yake hana leseni yenye daraja C3, yaani hana daraja ambalo linamuonyesha kwamba yeye anafaa kuendesha taxi. Kwa kuepuka maaskari barabarani na kukamatwa na kupigwa faini, anaendesha gari ambayo ina leseni yake inamruhusu, leseni yake ina daraja D, sawa. Kwa hiyo anaendesha gari yenye plate number ya njano, lakini anaifanyia nini? Biashara mtandao, anaifanyia Bolt, anaifanyia Uber, anaifanyia Farasi. Na yote ni kwa sababu gani? Akisimamishwa na askari akitoa ile leseni, ile leseni inamruhusu yeye kuendesha gari yenye plate number ya njano, lakini ingekuwa na plate number nyeupe ile gari ndogo, yeye wala asingeruhusiwa na angekamatwa. Kwa hivyo ukimwona dereva wa mtandao amekuja akiwa na gari lenye plate number ya njano, tambua kwenye mojawapo aidha leseni yake haimruhusu kuendesha gari yenye plate number nyeupe, na chengine unakuta yeye muhusika labda nini, akaunti hana ama akaunti amekodi, kwa anakuwa tu anatumia baadhi ya gari, labda siku ana short anachukua gari ya rafiki yake anaingia nayo barabarani. Na ndio maana madereva abiria wengi una request, unakuta kwa yani vitu ambavyo ilibidi visome sahihi kwa hiyo dereva. Inaonekanika kwamba dereva anakuja na IST, lakini dereva anakuja na Toyota Raum, sawa? Unaona, kwa hiyo vinakuwa vitu tofauti tofauti, picha ya dereva sio. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya kusaidiana ambayo huwa tunafanya. Kwa hiyo kigezo namba 2 ni uhakikishe kwamba iko chombo unachotumia kwamba ni kio ni cha biashara. Kigezo namba 3, chombo ikishakuwa ni cha biashara, hakikisha umekikatia bima. Sijui umeelewa? Bima, na bima lazima itakuwa ni bima ya biashara. Ishu ya tatu hapo unabidi ukatie LATRA ya D4. LATRA ina makundi mengi tofauti tofauti. Sitaki kuelezea makundi mengine, lakini mimi leo hii nataka ujue tu kwamba kuna kundi moja la LATRA inaitwa LATRA ya D4. Yaani ni hiyo LATRA inaitwa ni taxi mtandao. Hiyo haikuruhusu, yani LATRA ni kibali cha kuruhusu kufanya kazi eneo fulani. Sio, umeelewa? Lakini sasa hii LATRA ya D4 ni kibali ambacho kinakuruhusu wewe kufanya kazi katika huo mji wote uliokatia hiyo LATRA. Kama umekatia LATRA yako Dar es Salaam, ikawa ni LATRA ya D4 ya mtandao, kwa maana wewe unafanya kazi mahali popote hapa Dar es Salaam. Ukienda Tegeta fanya kazi, ukienda Kigamboni fanya kazi, ukienda Chanika fanya kazi. Na ndio maana madereva wa mtandao wao hawahitajiki wawe na parking. Haina haja ya kuwa na parking. Parking zetu sisi ni za muda mfupi tu kusubiria abiria. Nikipata abiria akienda sehemu nyingine kule ninapomshusha kule kule ndo napaki tena kwa muda mfupi, nikipata abiria mwingine naondoka. Kwa hiyo maana ya LATRA ya D4 ni kwamba inakuruhusu wewe kupaki mahala popote na ufanye kazi kisheria kabisa na unakuwa unatambulika. That's why ile inakuwa haionyeshi huyu mtu huyu anapaki wapi. Tofauti na hizi LATRA za madereva wengine ambazo ni LATRA za D2 zinaonyesha kabisa kama ni mtu anapaki airport, inaonyesha kwamba huyu dereva wa airport, ni dereva taxi wa airport, ni dereva taxi wa Ubungo, ni dereva taxi. Lakini LATRA ya D4 inaonyesha tu kwamba hii ni taxi mtandao basi. Kwa hiyo sisi hatuna parking. Naamini hapo nimeeleweka katika hivyo vigezo. Kigezo chingine inabidi uwe na kopi ya kadi ya lile gari. Kwa hivyo sasa, katika maelezo mimi hapo nimesha kutosheleza. Kiufupi tu, kwa ufupisho, inabidi dereva ili ujiunge biashara mtandao, cha kwanza uwe na leseni yenye daraja husika na chombo ambacho unataka kukiendesha. Cha pili uwe na kopi ya bima ya hiko chombo ambacho unataka kuendesha. Cha tatu uwe na kopi ya LATRA ya hiko chombo LATRA ya D4 ya hiko chombo ambacho unataka kukiendesha. Ya nne uwe na kopi ya kadi ya hiko chombo ambacho unataka kukiendesha. Alafu ya tano, baada ya hapo inabidi ujipige picha wewe muhusika na upige picha chombo kile cha moto ambacho unataka kukiendesha kikiwa kinaonyesha plate number. Hapo tayari utakuwa umetimiza vigezo vyote vya kujiunga na biashara yetu sisi ya mtandao. Baada ya hapo utaingia kwenye application na kujiunga. Sasa hapa watu wengi huwaga yeye akishakuwa nyumbani, umeshajua Kiingereza cha kuandikia maji, kwa hiyo ukiingia kwenye application kule unahisi ni kirahisi rahisi kujiunga. Kuna baadhi hii system hii ilivyotengenezwa, pakiwa pana shida kadhaa huwaga haina msaada na wewe zaidi ya kukujibu tu kwamba taarifa zako zinafuatiliwa, utakuja kujibiwa. Ilivyo, ukijiunga leo hii kupitia online, ukajiunga online mwenyewe, kama vitu vyako vyote vimenyoka, hakikisha akaunti yako baada ya masaa 24 itafunguliwa, ama chini ya masaa 24 itafunguliwa. Lakini kama utajiunga leo, itafika mpaka kesho siku kama ya leo akaunti haijafunguliwa, ujue kuna matatizo, hata kama umekamilika. Ilivyo, unaweza wewe ukawa umeuziwa bajaji, sawa, ile bajaji uliouziwa hukujua kama ule muhusika alikuwa anaitumia kwenye biashara mtandao ama la. Wewe kwa sababu umekamilika, leseni unayo, bima ipo, kila kitu kipo, ukaamua ngoja nijiunge online, alafu ukaona imekataa. Ukiona imekataa, kuna sababu kubwa, aidha kuna mapungufu yaliyojitokeza katika uombaji wako.
Kama sio leseni, kama leseni yako ipo sawa, kama bima ipo sawa, basi tambua kabisa hiko chombo kilishasajiliwa kwenye biashara mtandao ya hiyo hiyo Bolt, kama ni Bolt au kama ni Uber. Umeona? Chombo kishasajiliwa Uber, hakiwezi kusajiliwa tena mara pili. Ukisajili mara pili lazima uende ukakansel ile mara ya kwanza. Kwa hiyo hivyo, kama mimi bajaji yangu nilikuwa naitumia kwenye Bolt, nikaiuza nikakuuzia wewe, ili wewe uisajili na upitishe online, lazima uje unikansel mimi kwamba hii inaonekanika hii bajaji ilikuwa inatumiwa na dereva mwingine. Kwa hiyo naombeni mumfute yule dereva mwingine afu niniweke mimi. Kwa hiyo unapofanya application online, chombo chako kama kina tatizo kwamba kimeshawahi kutumika kwenye mtandao, hautakubaliwa mpaka uende ofisini, kwenye ofisi husika za hiyo biashara mtandao ya kampuni gani ambao unataka wewe kwenda, kama ni Bolt, kama ni Uber, kama ni Farasi, inabidi uende ofisini. Na ukienda ofisini ni muda huo huo unafunguliwa na muda huo huo unaanza kazi. Ukijiunga online nyumbani itakulazimu kusubiri masaa 24. Kwa wale wote ambao wamejiungia nyumbani na taarifa zao wamezikamilisha kila kitu, lakini akaunti zao hazijafunguka, watambue kabisa kuna mapungufu kwenye application zao, kuna mapungufu ya maombi yao. Kwa hivyo sasa kwenye maombi hapa wameidhinisha laini nne tu. Wameidhinisha laini ya Tigo, lazima utaombea kupitia laini ya Tigo, utaombea kupitia laini ya Voda, utaombea kupitia laini ya Airtel, na sasa hivi wameongeza Halotel. Basi, lakini Zantel na TTCL, ndugu zetu kidogo mtuache na mkae pembeni. Hao bado hawajaingizwa kwenye system. Kwa hiyo system ni kwa laini hizo nne nilizokutajia hapo. Kwa hiyo wewe ambaye umejiunga online alafu majibu yako hayajapatikana, tambua kabisa kwamba kuna mapungufu, kuna tatizo. Kwa hiyo inakuhitaji ufike ofisini ili uweze kufanyaje, kusahihishwa katika matukio. Utaambiwa aidha hii bajaji ilikuwa inatumika na mtu mwingine, kwa hivyo labda tufanyaje, tumuondoe yule mtu mwingine. Ili tumuondoe, lazima tuhakikishe kwamba kile chombo sasa hivi unacho wewe. Sijui umenielewa? Ehe, kwa hiyo hivyo ndio inakuwa taratibu hivyo. Kwa hiyo sasa hivyo vitu nilivyokutajia hapo ndio vigezo vya kujiunga na biashara mtandao ya kwetu sisi, iwe ni Uber, iwe ni Bolt, iwe ni Farasi. Ingawaje sasa hivi kwenye Bolt kuna kiofa kidogo. Sio Bolt tu, biashara nyingi mtandao zina ofa kidogo. Una uwezo wa kwenda chombo chao ikawa tu kina plate number nyeupe ni cha biashara, na wewe mwenyewe leseni unayo, lakini hujakata bima. Umeona? Lakini huna LATRA, yani kwamba unajitafuta. Ukienda ofisini pale ukaongea nao, jamani, mimi ndo kwanza naanza hii biashara, kwa hiyo naombeni mnifungulie baada ya mwezi mmoja, alafu nitapakia vibali. Unaruhusiwa na unafanya kazi kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo mwezi mzima naamini zile hela unazopata huwezi kukosa kihela cha bima ambacho ni hela ndogo kabisa, hata 200,000 haifiki. Umeona eh? Huwezi kukosa pesa hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyaje? Vinawezekanika. Wale ambao wanauliza kwamba LATRA utakata wapi? LATRA ni makao makuu pale, au sasa hivi unakata kupitia online. Kuna baadhi ya stationery kubwa kubwa wanakatisha LATRA za mtandao. Kwa hiyo ukienda pale utakatiwa LATRA ya mtandao. Gharama yake kulipia ile control number ni 35,000. Bado chombo kikienda kukaguliwa, yani karibia kila kitu kwenye bajaji nini karibia 65. Kwa hiyo unapotaka kwenda kukata LATRA ya D4 ya mtandao uandae 65 70. Hiyo ni uhakika, lazima itakatika yote. Ehe, baada ya hapo bima na hivyo vitu vingine kama nilivyokuainishia hapo juu unavyo, basi lazima vitafanyaje, vitakamilika. Kwa wale wote ambao wanauliza hiyo LATRA ya D4 nitaipataje, hakikisha kwamba ukipitia mastationari makubwa wanakata wanafanya maombi ya online ya D4. Ukiwa yani kwa online kabisa. Kwa wale ambao wanachukua bajaji za vikundi hizi za halmashauri, hapa nisikike vizuri. Sasa hivi halmashauri wanatoa mikopo ya bajaji zile za vikundi. Bajaji za vikundi haiwezekaniki bajaji moja ikapewa LATRA ya D4 kwa sababu inaonekanika umiliki ni wa kikundi. Sijui umeelewa? Kwa sababu inaonekanika umiliki ni wa kikundi. Kwa hiyo yeyote ambaye amechukua bajaji za vikundi, wale wengine wakasema si hatutaki biashara mtandao, tunafanya za kijiweni, wakawa hawajakata LATRA ya D4, alafu wewe mmoja ukawa unataka kukata LATRA ya D4, hakikisha kwamba hutapewa. Hutapewa. Ama la, ukachukua zile bajaji za kikundi zote kwenye kikundi chenu usikatie LATRA ya D4, hapo unaweza ukapewa. Hiyo nifahamike kwamba ni kwa zile bajaji za mikopo ya kikundi ya halmashauri. Ile mikopo ya walemavu, mikopo ya nini, hiyo huwezi ukapewa ndugu yangu hiyo LATRA ya D4. Utaisikia tu kwenye bomba. Na wewe biashara mtandao kupitia kwa chombo chako, sidhani, kwa sababu kama LATRA umenyimwa utafanyia na chombo gani? Au labda ndio hivyo uazime chombo kingine ili uweze kufanyia, lakini hapo itakuwa ni mtihani. Labda mwingine anaweza akaniuliza kwa nini wanafanya hivyo, au ni sababu gani zinasababisha kwamba hawa wasipewe. Sisi watu wa mtandao tayari yani katika LATRA zetu sisi hazionyeshi kwamba sisi tunapaki wapi.
Sisi kijiwe chetu ni kipi? Kwa hivyo sasa wao wanataka taarifa sahihi za mmiliki ili kusudi huyu dereva wa mtandao huyu akaja akafanya tukio, sisi tunaenda kumpa. Wao kama taasisi wanamfuatilia mmiliki. Mmiliki yeye ndiye atakuja kusema kwamba dereva aliyokuendesha hiyo bajaji ni nani, na atasaidia katika uwezekaniko wa kumpata dereva huyo. Lakini hizi bajaji nyingine ambazo zinapaki vijiweni, labda unakuta bajaji imeandikiwa LATRA, lakini imeandikiwa kwenye LATRA pale imeandikwa inapaki Buza kanisani. Kwa hivyo hata tatizo likitokea la bajaji hiyo, tutaenda Buza kanisani kwa sababu ile bajaji imesajiliwa kufanya kazi Buza kanisani, tutaulizia pale, kwa hiyo tutampata muhusika mwenyewe. Kwa hivyo kwa zile bajaji za vikundi zinakuwa umiliki ni wa kikundi. Kwa hiyo hujui unaenda kumkamata nani. Hata tatizo likitokea huna wa kwenda kumkamata. Na ndio maana biashara mtandao inataka ipate taarifa sahihi za mmiliki. Ukiwa unataka kwenda kukata LATRA difo, kama bosi wako hana cheti cha kuzaliwa, kama bosi wako hana cheti cha kuzaliwa au kama hana hata kitambulisho cha NIDA, mzee wa kazi, hiyo LATRA umeikosa. Yaani hiyo LATRA umeikosa. Na kama unabisha, we fanya, we nenda kule afu utakuja kuniambia ndugu yangu Bugatti ulisema na mimi ndio kilichonikuta. Kwa sababu maswali mengine yanakuja kuulizwa, ukisikiliza video yangu vizuri, yani vizuri kwa umakini, utakuja kuelewa. Na ili uelewe vizuri, hasa ukifuatilia michakato, ukiona kuna sehemu umekwama, utarudi kwenye video yangu utasikiliza, afu utajua ni kwa nini umekwama na mimi nimeeleza. Naamini hapo tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanataka kujiunga na hii biashara yetu sisi ya mtandao, tunawakaribisha sana. Hii ni episode ya kwanza niliwatolea. Hii ni episode ya kwanza. Nimeambia nawaanzia from nimeambia na wana mimi mpaka jasho linanitoka katika kukuelekeza na kuomba tu ndugu yangu, haya ni mafunzo kama nilivyokuambia kabisa, yameanza awali. Nifuatilie katika episodi zote ili kusudi ninapomaliza mafunzo yangu mimi naamini utakuwa ni dereva ambaye unafunga pesa nyingi kunizidi mpaka mimi. Mimi kwa siku na lazima nifunge zaidi ya 100,000. Kwa hiyo nakukaribisha sana, usisahau kusubscribe hapo juu na bonyeza alama ya kengele ili kusudi ninapotoa darasa la mwendelezo uwe unafahamu. Kwa leo nimetoa vigezo vya kujiunga na biashara mtandao, ila kwa kesho nitaanza kuwatolea kitu ambacho ni kizuri sana. Tunaanza kujifunza namna bora ya kuitumia hii mitandao. Nitaanza kukufundisha namna ya kutumia mitandao, iwe ni Bolt, iwe ni Uber, iwe ni Farasi. Nitaanza kufundisha kuanzia mwanzoni. Kwa nyie wageni wa kwenye mtandao, karibuni. Kwa nyie wengine ambao mnajua kuna vitu vingine huenda mkawa hamvijui vizuri, njooni niwajuze zaidi. Karibuni sana mnifuatilie. Kikubwa tu nawaomba sana msisahau kusubscribe hapo juu ili tuweze kufuatiliana. Naamini tutajuzana mengi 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 zaidi. Asanteni sana na washukuruni na nawapenda nyote.